Moja kati ya stori ambazo zina make headline kwenye masuala ya michezo ni hii ya mechi ya Yanga dhidi ya Singida Fountain Gate ambayo imemalizika kwa bao 5-0. Na trending story kwa sasa hivi ni ile aggregate ya naweza nikasema magoli ya kufunga na kufungwa ya Yanga kuwa yana uwiano sawa na yale ya klabu ya Simba ambayo hivi karibuni walikuwa ni vinara wa mabao na wameruhusu mabao machache sana kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania ama ligi kuu Tanzania bara. So unaweza ukaona ni kasi kiasi gani Yanga wako nayo kutokana na wao kulevo kwamba goal difference yao ni 26 na Simba sasa hivi pia goal difference yao pia ni 26. Kwa hivyo mchuano ni mkali na wameachwa alama moja tu, kwa hivyo kilichobakia ni hizo alama na kitu kama hicho. Kwa hivyo ni mafanikio makubwa sana kwa klabu ya Yanga kutokana na hiki ambacho amekionesha. Na taarifa nyingine ambayo pengine imeshtua genge la mashabiki ni kwamba Singida Fountain Gate hapo jana baada ya kuwekwa goli 5-0 dhidi ya Yanga, unaweza ukasema kwamba wameweza kufukuza benchi zima la ufundi ambalo lilikuwa lina simamiwa na kocha Muya. Kwa hivyo unaweza ukaona ni reaction nyingi zimetokea, na baadhi ya mashabiki wanadai kwamba Yanga sasa hivi ameanza kutumia nguvu kubwa sana hata ya kifedha na vitu vingine ili kuhakikisha kwamba anapata magoli mengi na anashinda pia mechi. Kwa hivyo yote hayo ni yanazungumzwa, lakini kwa binafsi yangu ni kwamba timu ikiwa inafanya vizuri kuna mengi yatazungumzwa, huyu atasema hivi, huyu atasema hivi, na ukute anayezungumza hivyo sio shabiki hata wa masuala ya mpira au haangalii hata mipira na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida sana kutokea. Tunaona Liverpool wanavyokiwasha kule Uingereza, huwezi ukasema kwamba wananunua mechi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo ni hali tu pepo ukikubali kwamba hii timu ina uwezo, ina forward yake iko vizuri katika kutupia mabao mengi, itafunga, na uwezo wa mabeki kuzuia. Ukiwa ni dhaifu pia timu inaweza ikashinda magoli mengi. Kwa hivyo tulishuhudia pia hapo nyuma Simba ikishinda magoli 3-5 kwa 2. Kwa hivyo ni kama kizari fulani hivi kinakuwa kwamba mtu anakuwa anashinda mabao mengi. Tumeona Chelsea wamekuwa wakishinda mabao mengi 4 mangapi, 6. Kwa hiyo hiyo sio hali ya kushangaza kwa klabu ya Yanga sasa hivi imekuwa ni moja kati ya klabu tishio ndani ya muda mfupi chini ya kocha Sead Ramovic. Kwa hivyo tusubiri tuone hizi race zitaishia wapi, kwamba wataweza kupindua meza kwamba warudi pale kileleni na vitu vingine kama hivyo. So hii ni NTV, bye.